Leo nimeamua kukaa chini na kukumbuka matukio mengi sana ya kisoka na historia zake ili kutunza kumbukumbu hizo. Nikaamua kukaa kijiwe cha kahawa na kuwasimulia historia za mambo mbalimbali katika soka na kuwaambia kuwa mwaka 2008 ulikuwa ni mwaka wenye majonzi kwa England baada ya kushindwa kutinga katika hatua ya michuano ya Euro wakiwa na pointi 23 nyuma ya Croatia wenye pointi 29 na Russia wenye pointi 24, ambapo England walikufa mchezo wa mwisho dhidi ya Croatia kwa mabao 3-2 na kutupwa nje. Hii ilileta hasira sana kwa England na kujiuliza kwa nini wameshindwa kufuzu wakati timu yao ina watu kama Gary Neville, John Terry, Wayne Rooney ambao ni mafundi sana katika soka la dunia kipindi hicho. Na hapo namkumbuka sana Jonathan Wilson, alikaa chini na kutoa moja ya kitabu bora sana cha soka kiitwacho Inverting the Pyramid, ambapo kilieleza historia za formation za soka hasa ile ya 442 ambayo England waliitumia sana mwaka 2008 na kuelezea kwa nini walifeli kufuzu Euro licha ya kuwa na wachezaji wenye majina makubwa sana katika soka. Na kitabu kile kilifanikiwa kutoa tuzo ya kitabu bora cha soka cha mwaka. Lakini kitabu kile maarufu cha The Immortal, hiki kinaeleza jinsi gani Arrigo Sacchi alibadili Milan na kuwa moja ya timu tishio sana katika soka la dunia kwa zile hesabu zake kali na kuwafanya kubeba makombe ya Ulaya back to back. Na kwa sasa makocha ambao wanaonekana kufuata ile falsafa ya Arrigo Sacchi ni Pep Guardiola na Jurgen Klopp, falsafa ambayo inahusisha umiliki wa mpira zaidi kama njia ya kujilinda na sio kukaba tu kila wakati. Kitabu kingine kinaitwa The Man Who Saved FC Barcelona, na hiki kinamwelezea Mwingereza Patrick O'Connell ambaye ni mtu pekee aliyowapa Betis kikombe cha La Liga ambacho ndio kikombe pekee Betis wamebeba mpaka sasa. Huyu ni moja ya mtu muhimu sana ambaye alifanikisha FC Barcelona pia iwe imara pindi vita ya wenyewe kwa wenyewe ya Hispania inatokea. FC Barcelona iliyumba sana na ilikuwa haina fedha za kujiendesha, lakini Patrick ni mtu ambaye alisimama nao wakati huo wote na kufanikisha kuifanya Barca irudi kwenye ubora na kuzidi kuwa timu tishio zaidi katika soka la Ulaya. Kitabu kingine cha soka kikubwa ni The Barcelona Legacy kilichoandikwa na Jonathan Wilson. Kitabu hiki ndicho kitabu kilichokuja kuelezea kuhusu modern football kwa Barcelona na kusema kuwa Johan Cruyff ni moja ya mtu muhimu sana ambaye ameleta modern football pale FC Barcelona, lakini baadaye akaja na Pep Guardiola akizidi kuendeleza zaidi, lakini brain ya modern football pale FC Barcelona ni Johan Cruyff. Lakini pia The Boy on the Shed ni kitabu ambacho kiliandikwa na Paul Ferris, kinaeleza kuhusu juu ya kijana ambaye alikuwa anapenda soka lakini akapatwa na matatizo kama vile majeraha ambayo yakamfanya achague njia nyingine ya kushiriki kwenye soka, lakini si yeye kucheza, na alizidi kupambana kushiriki kwenye soka kwa njia nyingine kwa sababu aliupenda sana mchezo wa soka. Ni moja ya kitabu ambacho kilipata tuzo nyingi na kusifiwa sana na watu mbalimbali kuwa ni moja ya kitabu bora sana cha soka kwa kipindi hicho. Kitabu kingine ni Marcelo Bielsa and the Rebirth of Leeds United. Hiki kinaeleza jinsi kocha Marcelo Bielsa alivyoipambania Leeds United kurudi katika ubora wake pale England, maana Leeds ilishuka sana na haikuwa tishio. Kwa hiyo Marcelo Bielsa akaja kuitengeneza upya Leeds United ikazaliwa tena upya kabisa. Kitabu kingine kinaitwa St. Pauli. Hiki kinawaelezea mashabiki wa St. Pauli jinsi walivyo wakarimu na wanasema kuwa another football is possible. Mashabiki hawa walikuwa na slogan ambayo wanapinga ubaguzi wa aina yoyote ile, kwa maana wanakaribisha kila mtu katika soka, na walionyesha maisha halisi ya Hamburg kuwa hakuna ubaguzi wa rangi, jinsia, dini wala utaifa, na wenyewe wanasema wamefuata kila kitu kuonyesha kuwa everyone is welcome in football, but if you don't like it, well, that's your problem then. Kwa maana kila mmoja anakaribishwa kwenye mpira, na kama haujapenda basi hilo ni tatizo lako tu. Ni moja ya kitabu bora sana kinachoelezea umoja katika soka na kuacha ubaguzi kama vile mashabiki wa St. Pauli wanavyofanya. Lakini moja ya kitabu bora sana ambacho kimeuzika sana kwenye soka kwa sasa ni kile kiitwacho Sir Alex Ferguson, ambacho kinaelezea maisha ya kocha Alex Ferguson alivyoipambania Aberdeen hadi kuja kuwa kocha wa Man United na kuwa na mafanikio makubwa sana pale katika soka la England kiasi cha kwamba kupewa cheo cha Sir na Her Majesty Queen Elizabeth. Na Malikia aliwahi kusema kuwa hadhani kama historia ya Man United mwaka 1998 na ule 1999 itajirudia, ambayo aliyafanya Sir Alex Ferguson. Alibeba vikombe vitatu ndani ya msimu mmoja, yaani FA Cup, Premier League na UEFA Champions League. Hii kwenye football tunaita treble, na hiki ni moja ya kitabu ambacho kimeuzika sana duniani kwa sasa. Na kwa leo tuishie hapa, na hadi wakati mwingine, bye bye. Na hii ni mikono yake Hamisi Muibu Popa na kusomwa nami Edward Mbaga, na hii ni First 11. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine.